Basi asante sana wababe wa kivita, asante sana wana IBM Channel, asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel na ndani ya MBM Channel ili kupata taarifa na maarifa yakapate kutusaidia basi maishani. Taarifa zilizopo kutoka upande wa Marekani, kwa sababu bado tupo tunajaribu kuchambua makosa machache ambayo aliyafanya Vladimir Putin mwanzoni kabisa, na mpaka anafikia hatua sasa Vladimir Putin tunaweza kutumia msemo wa kwamba anachezea zambavu. Tunaweza kutumia msemo wa kwamba anachezea zambavu, kwa maana kwamba kipigo ambacho kinaendelea katika baadhi ya maeneo, kwa sababu tuseme wazi kabisa kama taarifa zilivyotoka mwanzo kabisa ya kwamba Volodymyr Zelensky ameandaa vijana 10,000. Ameandaa vijana 10,000. Ni jeshi la nchi hilo. Hilo ni jeshi la nchi. Sababu vitaifa vyetu hivi vya Afrika vina wanajeshi wa kuungaunga, wanajeshi ambao wapo hapo tu. Sasa kuna baadhi ya vitaifa Afrika vina jeshi la watu 10,000, wala sio jambo la kuuliza. Huo ndio uhalisia. Sasa Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ameandaa vijana 10,000 kwa ajili ya kuiadhibu Urusi, kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa kile ambacho kimetokea nchini Ukraine, kwa sababu amejiona atakuwa ni mjinga sana yeye na Marekani na Umoja wa Ulaya wamejiona atakuwa ni wajinga kiasi kwamba kama watamwacha Urusi aendelee kutamba na aendelee kupeta, watakuwa ni wajinga, ni wapumbavu wa mwisho katika hii dunia. Sasa Zelensky ameandaa vijana 10,000 ambao wengine ni maexpert, wamefundishwa uexpert namna ya kucontrol hizo drones kutoka maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana tukumbuka na kipindi nilisema kwamba Zelensky ameomba apewe drones 3,000 kwa ajili ya kuiadhibu Urusi. Ameomba apewe drones 3,000 kwa ajili ya kuiadhibu Urusi. Niliwaambia mwanzoni kabisa, mwanzoni sio mwanzoni, mwezi mmoja uliopita. Lakini watu wakaanza, oh bwana wewe, kama kawaida yenu, tangu tulivyoanza mmekuwa ni watu wa namna hiyo. Kuna ambao wanakuwa hawaelewi siasa za dunia zinavyokwenda. Kuna ambao wametoka huko walikuwa ni wafuasi wa BBC, wafuasi wa Al Jazeera, wafuasi wa CNN, wafuasi wa ABC, wafuasi wa Radio Franco International, wafuasi wa Deutsche Welle. Sasa hawajazoea kupata vitu vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hata ukiangalia mwanzoni kabisa aliomba Zelensky, aliomba apewe drones 3,000 kwa ajili ya kumpa zambavu, kwa ajili ya kumpa zambavu Urusi. Sasa mifumo baada ya watu zaidi ya 250 vikosi kutoka nchini Ukraine kuvamia vijiji na baadhi ya miji katika mji wa Belgorod, maana ndio mji ambao unachezea kichapo mie tangu vita vimeanza. Wanakula wao kichapo tu. Kichapo wanakula wao tu tangu vita vimeanza. Sasa hivi wanasema mnyaji asione kichaka. Mnyaji asione kichaka. Sasa hivi Zelensky anajipigia Belgorod kupitia Kherson, mji ambao Urusi aliutelekeza. Kupitia Kherson, mji ambao Urusi aliutelekeza, na tukasema usalama wa Urusi yuko ndani ya Kharkiv. No, kupitia Kharkiv, sio Kherson. Kupitia Kharkiv, mji ambao Urusi aliutelekeza. Na tukasema usalama wa Urusi uko ndani ya Kharkiv. Ni makosa makubwa sana yamefanyika ya kimkakati, ya kimfumo, aidha ya kiutawala kwa Urusi kutelekeza mji wa Kharkiv, kwa sababu atakuja kujutia baadaye. Sasa kipigo ndo kama hicho ambacho Urusi amechezea, anapiga ukunga, dunia nzima inasikia. Ndio wamefanikiwa kuwasambaratisha, hamna aliyetoroka, ndio wamefanikiwa kuua wavamizi wa wavamiaji. Taarifa za mwanzo Zelensky alisema hapana, si hatuhusiki. Wao unategemea Urusi ishambulie, na husika ni nani? Unategemea Zelensky ashambulie Urusi afu aseme yeye ndo anahusika? Anahusika vipi katika tuma magaidi? Hawezi kuhusika hata hivyo, sio yeye amehusika. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mambo bado ni fukute, ni kisasi hicho ambacho Zelensky hatachoka na hataacha. Na hiyo ndio furaha ya magharibi ya kuipoteza Zelensky, dhana zenye uwezo wa kushambulia Urusi. Na hizo drones 3000 alizoziomba, hajaziomba drones 3000 kwa kuhifadhi ndani kama mayai. Hapana, ameomba drones 3000 kwa ajili ya kumwadhibu na kumpa zambavu Vladimir Putin. Sasa baada ya vikosi vya Urusi kufanikiwa kuwadhibiti hao manyang'au, kuwadhibiti hao wahuni ambao walienda huko, wamekuta silaha ambazo zilitumika kushambulia Belgorod ni kutoka Marekani. Ni kutoka Marekani. Na Marekani mwenyewe amesema yeye hahusiki. Sasa anahusikaje? Urusi anategemea Marekani aseme anahusika, aseme anahusika kwa lipi? Aseme anahusika kivipi? Aseme anahusikaje sasa? Kwa mfano, eleweni tu kwamba Marekani yeye ndio yuko vitani. Yeye ndio anayehusika na mipango yote inayofanyika nchini Ukraine. Na ndio maana hata ndege ambazo ameziomba, Volodymyr Zelensky ameomba pewe F_16, kwa sababu mpango uliopo wa Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuishusha na kuipromosha Urusi. Mpango uliopo ni kuidhoofisha Urusi kijeshi, ndio mpango uliopo. Sasa nataka mtegemee kwamba aseme anahusika, na aseme anahusika kivipi? Anahusikaje? Anahusika ni Zelensky. Marekani yeye anasingiziwa. Anahusika ni Zelensky. Marekani anasingiziwa kwa sababu wamekasirika. Kwa sababu wana hasira. Ndio maana wamepoteza Ukraine, kapoteza makamanda wengi sana. Lazima awe na hasira. Kapoteza watu wengi sana, raia zaidi ya 60,000, lazima awe na hasira. Kapoteza wanajeshi wake zaidi ya 360,000, lazima Zelensky awe na hasira. Kapoteza mali, pesa, miji, maeneo yake, lazima Zelensky awe na hasira. Anatafuta kichaka cha kushambulia. Ndio maana tunasema kichaa ama mnyaji asione kichaka. Mnyaji asione kichaka. Sasa mifumo ama silaha ambazo zimekutwa katika mji wa Belgorod ambazo zimetumika kushambulia mji huo ni silaha ambazo zimetoka Marekani. Na Marekani amesema yeye hahusiki hata kidogo hapo. Hahusiki hata kidogo. Hamna sehemu ambayo Marekani alisema yeye alihusika. Walipolipua bomba la gesi wakasema wahusiki vile vile. Walikuja kulipua baadhi ya fleet huko Bahari Nyeusi walisema wahusiki vile vile. Walipokuja kumuua Daria Alexander Dugina walisema wahusiki vile vile. Waliposhambulia Kremlin pia walisema wahusiki vile vile. Hakuna sehemu ambayo Marekani alisema anahusika. Lakini nyenzo na vitu ambavyo vimekuwa vikitumika kuishambulia Urusi na kuidhoofisha na kuipa zambavu basi vimetoka Marekani. Taarifa zinasema kwamba Urusi amedhibiti mji huo, lakini kadhibiti hasara ameshaipata. Kadhibiti kipigo ameshakipata. Kadhibiti raia wake wamekufa. Kadhibiti amani imetoweka katika eneo hilo. Ndio maana tulisema kwamba makosa ambayo amefanya Putin ni kuiachia Kiev tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni makosa makubwa mno aliyofanya Putin, kuitelekeza Kiev. Na wale raia walisema kwamba Urusi ametelekeza. Urusi ametelekeza mji, wamekimbia huko. Sasa ni kweli walizidiwa? Hatuna uhakika. Ni kweli aliondoa kwa sababu ya skeli ya vita ni kubwa? Hatuna uhakika.
Ni kwa nini Urusi ali withdraw, aliondoa vikosi vyake hapo Kherson? Changamoto ambayo sasa hivi ndio inampata yeye mwenyewe, inamwadhibu yeye mwenyewe. Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Kutoka Kherson kwenda Belgorod ni kilomita 80. Kilomita 80. Adui amesafiri kilomita 80. Ameteka vijiji njiani kwa siku mbili, masaa 36. Ameua, amepiga, amebaka, ameiba siku 36, masaa 36. Amesafiri kilomita 80. Bado Urusi ana safari ndefu pia kiuchumi. Sio kiuchumi, kiusalama. Tunafahamu taifa kubwa, lakini makosa ikiwa mengi ni hatari zaidi katika vita. Kama nilivyozungumza mwanzo, makosa yanapokuwa mengi ni hatari zaidi. Na Zelensky ataendelea kumwadhibu Vladimir Putin, ataendelea kumwadhibu tu kwa kumwotea hivyo hivyo, ataendelea kumpa maumivu kwa kumwotea hivyo hivyo. Never underestimate your enemy. Never underestimate your enemy. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.